عداد حمد في القلوب ترددا. أضاء بك الكون فعشت ممجدا، وفارقتنا بجسدك ولا زلت سيدا. عليك سلام الله في كل لحظة، فقد ماتت الأسماء إلا محمدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Mazungumzo yangu ya leo yatafunguliwa na aya hii pale Allah tabaraka wa taala alipomwambia mtume wetu Muhammad, qul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wetu Muhammad, sema ya Muhammad, kuwaambia umati wako, hakika si vinginevyo mimi ni kiumbe mfano wenu niliyefunuliwa wahai ya kuwa Mungu wenu ni Mungu mmoja. Ndugu zangu, kwa nini mazungumzo yangu nimeyafungua na aya hii? Kwa sababu wapinzani wetu, na ninapotumia lugha ya wapinzani kila mmoja nadhani amenifahamu, tunapokusanyika kama hivi kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad, tena kuadhimisha kwenyewe kunaambatana na visomo vya Qur'ani, kumtakia rehma mtume sallallahu alayhi wasallam, kumsifia bwana mtume na kufanya kazi ya al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha wema na kukataza mabaya. Wapinzani wetu wanatuambia tumepituka mipaka, ya kwamba tunamsifia mtume kupita kiasi, na ili hali mtume ni kiumbe kama sisi. Hoja yao kubwa ni aya hii, qul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya. Sasa ninataka wairejelee vizuri aya hii. Wakirejelea vizuri aya hii, aya hii ni hujjatun alaihim la hujjatan alaina, ni hoja ya kuwagandamiza wao na wala sio hoja ya kutugandamiza sisi, bali kwetu sisi tunasema ni hujjatun lana, ni hoja ya kututetea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema qul innama ana basharun mithlukum, mbele kidogo alisema yuha ilayya.
Hivyo basi kinachotofautisha sisi na mtume hiya darajatul wahi, ni daraja ya wahi, kwa sababu hafunuliwi wahi mrugaruga au mbugira mbugira, mtu wa hovyo hovyo. Anayefunuliwa wahi ametazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaonekanwa kuwa anastahiki kupewa wahi. Na ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu anasema, na wengine wanasema ni hadithi hii, inna Allah ta'ala nadhara ila qulubil ibad, hakika Mwenyezi Mungu alizitazama nyoyo za waja wake, fawajada qalba Muhammadi khaira qulubil ibad, akaukuta moyo wa Mtume Muhammad ni moyo bora kuliko nyoyo za waja wake wote. Fakhtara birisalatihi, akamchagua kwa ajili ya kubeba risala. Anayebeba risala hawezi kuwa kiumbe kama wewe. Na ndio maana mmoja katika watu wenye kusifu akasema, Muhammadun basharun laisa kalbashari huwa yaqutatun wannasu kalhajar. Muhammad ni kiumbe lakini si kama viumbe wengine. Muhammad ni mfano wa madini ya yakuti na watu wengine ni kama vile mawe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kuwachagua mitume wake, kwanza huwa anawakamilisha. Anawakamilisha kimaumbile na kitabia, wanakuwa hawana aibu wala kasoro. Ndio maana huwezi kumkuta mtume ni kipofu, mtume kiziwi, mtume bubu, hawezi kutangamana na wakeze. Mitume wametakasika na mapungufu. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akmala nnasi khalqan wa khuluqa, alikuwa ni mkamilifu kuliko watu wote kimaumbile na kitabia. Mtakumbuka pamoja na mimi Hassan ibn Thabit radhiallahu ta'ala anhu, kabla an yuslima, kabla ya kusilimu, aghrauhu almushrikuna bilmali, washirikina walimdanganya kwa mali. Walimdanganya vipi kwa mali? Walimwambia, lau hajauta Muhammadan a'tainaka min almali ma sa'alta, lau kama utafanikiwa kumtukana Muhammad, sisi tutakupa kiasi chochote cha mali utakachokitaka. Hassan ibn Thabit akawakubalia, lakini akawaambia, dauni arahu fa idha raaituhu waqa'at aini ala ba'd an-naqs fihi fahajautu bihi, niacheni kwanza nimuone huyo Muhammad mwenyewe, nitakapomuona jicho langu likimtazama litatambua mapungufu alionayo. Washirikina wakamkubalia Hassan. Fatarassada Hassan ala tariqi alladhi yamshi minhu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Hasani akaenda kumgojea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye njia ambayo yeye mwenyewe yuwafahamu kwamba njia hii lazima Mtume atapita. Walmushrikuna ala maqrubati min almashhadi yantadhiruna ash-shamatata fi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na washirikina na wenyewe walikuwa karibu naye Hasani, wanangojea namna gani atatukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani atadhalilishwa Mtume, namna gani atadogeshwa Mtume. Falamma marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amamahu, Mtume alipopita mbele ya Hassan, wa waqa'at ainu Hassani ala shakhsi Rasulillah, na lile jicho la Hasani lilipoangukia kuutazama mwili wa Mtume, waraa tal'at almustafawiyya waljanaba Rasulillah, na Hasani ibn Thabiti alipoona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na alipoiona ile haiba ya mwili wa Mtume, Lam yatamalak nafsahu, hakuweza kuimiliki nafsi yake, illa an nataqa bilisanihi, isipokuwa Hasani ibn Thabiti alitamka kwa ulimi wake akasema, khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka qad khuliqta kama tasha fa ajmala minka lam tara qattu aini wa afdala minka lam talid an-nisa. Akasema khuliqta mubarra'an min kulli aibi, ewe Muhammad umeumbwa hali ya kuwa umetakasika kutokana na kila kasoro. Fa ajmala minka lam tara qattu aini, uzuri wako Muhammad jicho langu halijawahi kuona mzuri kama wewe. Wa afdala minka lam talid an-nisa, na ubora ulionao hajatokea mwanamke kuzaa mtoto bora kama wewe. Washirikina wanashuhudia namna Hasani ibn Thabiti anavyomsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwambia, waihaka ya Hasan, a'tainaka almala litahjua Muhammad thumma nasma'uka tamdahu. Hasani, tumekupa mali ili umshambulie, umtukane Muhammad, kisha tunakusikia unamsifia. Hasani ibn Thabiti akawajibu, amma amwalukum fahiya lakum, ama hizi mali zenu mimi sina shida nazo, chukueni. Wa amma huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ama kuhusu mtume, kwa nini namsifia? Lamma raaitu anwarahu sata'at wada'tu min khifati kaffi ala basari min husni tal'atihi. Asema nilipoona nuru yake mtume imechomoza na kuenea, nilichukua hii mikono yangu nikafumba macho yangu kwa kuhofia juu ya macho yangu kutokana na ukali wa nuru ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo kama haya watu watayajuaje kama hakukuandaliwa hadhara kama hizi, akazungumzwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Na nyinyi mnafahamu zinapozungumzwa sifa za mtume hujengeka mapenzi katika nyoyo za Waislamu, na yanapojengeka mapenzi katika nyoyo za Waislamu inakuwa ni sababu ya kumfuata mtume. Kwa nini? Kwa sababu lianna almuhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mwenye kupenda ana kawaida ya kumtii yule anayempenda. Sasa kuna propaganda kwamba mtume ni kama sisi tu. Tunasema Muhammadun basharun wa laysa kalbashari huwa yaqutatun wannasu kalhajar, ni kiumbe lakini sio kama viumbe wengine. Yeye Muhammad ni kama vile mfano wa madini ya yakuti na watu wengine ni kama vile mawe tu. Lakini kama hilo halitoshi, jueni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuingia mahala penye huzuni isipokuwa huzuni iliondoka. Hakuingia mahala penye kiza, nuru ilipatikana. Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anatuhadithia, anasema dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadinata yawm alithnain, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia Madina siku ya Jumatatu. Fa adaa minha kullu shay, kila kitu Madina kikapata nuru, mpaka na mji wenyewe ukapata nuru, ukaitwa Madinatul Munawwara. Wantakala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm alithnain, Mtume akafa siku ya Jumatatu. Fa adlama minha kullu shay'in, kila kitu Madina kikawa kiza. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas anahadithia, anasema ma masastu dibajan qattu wala hariran alyana min kaffi rasulillah, sijawahi kugusa dibaji wala hariri ambayo ni laini mno kuliko kiganja cha Mtume Muhammad. Wama shamamtu miskan au ambara, na sijawahi kunusa miski au ambar atyabu min rihi rasulillah, ambayo ilikuwa na harufu nzuri kuliko harufu ya Mtume Muhammad.
Na harufu ya Mtume sio ya kujipulizia manukato. Harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ya asli, ndivyo alivyoumbwa. Na ndio maana mmoja katika wenye kusifu akasema umbo lake tu, akasema tumwa ni mzuri, umbo na tabia, jashole ambari rihi miskia. Ilikuwa ni hadithi ya Anas ibn Malik kwamba ulikuwa ukitaka kujua harufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama mafuta ya miski, isikilize ambari namna inavyonukia. Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadhara kama hizi zinatufundisha sisi kumjua Mtume, zinatufundisha sisi kumpenda Mtume, na mapenzi ya Mtume yatatusukuma kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimwona mtu anahudhuria katika maulid lakini mapenzi hayajengeki katika moyo wake ya kumpenda Mtume, basi huyo anakuja katika maulidi kiushabiki. Ukija katika maulidi kama hivi na Mtume akazungumzwa kama hivi, lazima utapata ladha ya kumpenda Mtume, na ukimpenda Mtume utamfuata. Lakini Jabiri ibn Samra radhiallahu ta'ala anhu anatuhadithia, anasema lamma dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina, Mtume alipoingia Madina, Jabiri anasema ja'altu andhuru ila alqamar, mimi nilikuwa nikiutazama mwezi, wa andhuru ila wajhi Rasulillah, na nikawa nikiutazama uso wa Mtume. Fa idha wajhu Rasulillah ahla min alqamar, nikauona uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umenoga kuliko mbaramwezi. Ndio maana vijana wakatuimbia pale wakasema, uso wa Mtume kama jua ilo anga lake linamotokana umo usoni mwake, inapambanua hiyo nuru ya wajihi wake, usiku mtukufu ulobora kwa anga jema. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun basharun laysa kalbashari huwa yaqutatun wannasu kalhajar. Muhammad ni kiumbe lakini si kama viumbe wengine. Yeye Mtume Muhammad ni mfano wa madini ya yakuti na watu wengine ni kama vile mawe. Kwa kumalizia, nitakupeni kisa Mtume wakati anahama Makka anakwenda Madina, walipotoka Ghari Thawr, in atafa huwa wa man ma'ahu ila khayma, yeye na wale waliokuwa pamoja naye walikwenda katika hema. Wakanat fi hadhihi alkhayma ajuza tusamma Ummu Ma'bad. Katika hema hili kulikuwa na bibi kizee, kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Ummu Ma'bad, jina lake Atikatu binti Khuwailid al-Khuzaiya. Na Mtume alikwenda kufanya nini katika hema lile? Kutazama huenda kuna nyama au tende wapate kununua chakula hiki kiwasaidie katika safari yao. Lakini wamefika katika hema, falam yajidu fiha shay'an, hawakukuta chochote. Fawajada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shatan hazilatan, Mtume akakikuta kijimbuzi kigonjwa kilichokondeana. Fasaala anha, akakiulizia kumuuliza Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad akamwambia, innaha shatun qad jahadaha aljuhdu la tastati' an tastahiba ma'a baqiyati alghanami ila almar'a. Huyu ni mbuzi ambaye kafikwa na tabu, kafikwa na shida, mpaka imefikia hadi hawezi kusuhubiana na mbuzi wenzie kwenda katika malisho. Fasta'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yamsaha, Mtume akaomba ruksa amshike yule mbuzi, akaruhusiwa. Famasahaha biyadihi sharif, Mtume akamshika kwa mkono wake mtukufu. Na nyinyi wenyewe mnafahamu anna yada rasulillah idha massat shay'an Tahawala hadha shay ila akmal hali. Mnajua kwamba mtume, mkono wake mtume ukishika kitu chochote kile, lazima kile kitu kibadilike kutoka katika hali ya uduni kwenda katika hali ya ukamilifu. Hivi ndivyo ilivyokuwa kawaida ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla sijaeleza nini kilitokea baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kumshika yule mbuzi, lazima muelewe kwamba yule mbuzi alishikwa na mkono usiokuwa wa kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kushika chochote kikabakia kuwa katika hali yake ya kawaida. Lazima kile kitu kibadilike kwenda katika hali ya ukamilifu. Rejea kisa cha Qatada, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma kana fi ghazwati Badri, alipokuwa katika vita vya Badri, asaba ihda ainaihi birumhi, jicho lake moja lilipigwa na mkuki. Fa idha hiya tasilu ala wajnatihi, likawa limening'inia kwenye shavu lake lile jicho lile, na yeye akawa akilizuia kwa mkono wake. Masahaba wenzake walipomuona wakamwambia, ya Qatada, laisa hadha waqtu tamarudh, ewe Qatada, huu sio wakati wa kujiuguza huu. Alqi anka ainaka, litupe hilo jicho lako. Wadafi' an rasulillahi biainika al-ukhra, na umtetee mtume kwa jicho lako hilo moja jingine hilo. Qatada yeye anajua shida hilo nifika mimi kwa mtume si chochote si lolote. Tahamaki ghafla, Qatada anakwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ainuhu tasilu ala wajnatihi, jicho lake limening'inia kwenye shavu, wa huwa yahmilu ala kaffihi, naye amelishika kwa mkono wake. Wanakutana na mtume, anamwambia ya Rasulallah, qad balagha bima tara, ewe mtume wa Allah, unaona shida iliyonifika. Mtume anamwambia ya Qatada, in shi'ta sabarta walakal janna, ukitaka fanya subira, malipo yako wewe ni pepo. Wa in shi'ta radatuha ahsana mimma kana, lakini ukitaka hilo jicho nitalirudisha na litakuwa bora kuliko lilivyokuwa mara ya kwanza. Qatada akasema baruddaha ya Rasulullah, naomba unirudishie. Famasahaha biyadihi sharif, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikamata lile jicho kwa mkono wake mtukufu, wadaa lahu, na akamwombea dua, akalirudisha. Faada ahsana mimma kana, likawa zuri kuliko lilivyokuwa mara ya kwanza, na likawa linaona kuliko lilivyokuwa likiona mara ya kwanza. Huyu ndiyo Mtume Muhammad. Muhammadun basharun laysa kalbashari huwa yaqutatun wannasu kalhajar. Muhammad ni kiumbe lakini sio kama viumbe wengine. Muhammad ni mfano wa madini ya yakuti na watu wengine sisi kama vile mawe tu. Sasa turudi katika kisa cha Ummu Ma'bad. Mtume anamshika yule mbuzi, tahamaki ghafla, tatahawalu ila akmali hali, yule mbuzi anabadilika kutoka katika hali duni, hali ya maradhi, hali ya kukonda, anakwenda katika hali ya ukamilifu. Wa ila ajmal hali, anatoka katika hali ya ubaya anakwenda katika hali ya uzuri. Wa idha dhar'uha tamla'u billaban, tahamaki ghafla, yale maziwa yale zile chuchu zake zinajaa maziwa. Mtume anamkamua, anampa Ummu Ma'bad. Ummu Ma'bad anakunywa mpaka anatosheka. Anakamua tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa Fuhaira, anakunywa mpaka anatosheka. Anakamua tena Mtume sallallahu alayhi wasallam anampa Sayyidina Abi Bakar, naye anakunywa mpaka anatosheka. Then yeye mwenyewe Mtume anakamua, anakunywa mpaka anatosheka. Na kwa mara ya mwisho kakamua, kajaza vyombo vyote vya Ummu Ma'bad. Kisha Mtume anaaga kwenda Madina, Ummu Ma'bad anampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume ambaye tumemkusanyikia hapa. Matunda ya hadhara kama hizi ni kufuata mwenendo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na sio tuonyeshe kwamba tunampenda Mtume, lakini wallahi nyuma ya pazia yale tunayoyafanya, shatana bainana wa baina rasulillah, kuna utofauti mkubwa baina yetu sisi na baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa wazungumzaji wako wengi, na wallahi mimi huwa najisikia vibaya kuzungumza mbele ya shekhe wangu Shekhe Sungusungu. Tutake tusitake, huyu ni mwalimu wetu katika dawa. Nakumbuka mwaka 93 ulifanyika munakasha kule Masjidi Jauhar. Munakasha huo ulikuwa unahusu mwacha swala ni kafiri au ni Muislamu, na ikifa inakuwaje? Mimi nilikuwa mchukuaji tu wa video, nilikuwa nachukua video kama vijana hao. Shekhe akaniambia, shekhe umesoma bana, ingia katika uwanja wa dawa. Wakati huo ananiambia, nikawa naona anataka kunibebesha kitu kizito, mimi naweza kuwa kama yeye. Kwa hiyo tutake tusitake, Shekhe Hamisi Sungusungu ni shekhe wetu. Na hata tunaposimama kuzungumza, wakati mwingine sisi huwa tunapata kigugumizi. Mathalani mimi katika uwanja wa dawa ni kama vile mwaka huu tu ndio nimeanza, na hii ni kwa sababu ya umri. Mimi nilipokuwa kijana, mambo gani haya bwana, lakini kumbe utu uzima dawa. Kwa inshallah nichukue fursa hii ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotukusanya hapa mahala pamoja, hivyo hivyo atukusanye siku ya Kiyama tahta dhilli karamatihi wa mustaqarri rahmatihi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.